Bwana, leo kumeamka kama kuna mvua fulani hivi. Hapa tupo KingoFarm asubuhi kabisa. Sasa leo bwana, ninataka nikuletee mchanganyo ambao una faida kubwa sana kwako na ni wa gharama nafuu kabisa. Huu hapa ambao unauona hapa. Nadhani hapa nina tangawizi, nina kitunguu maji na kitunguu saumu tu. Hivi vitu vitatu vinaweza vikawasaidia kuku wako kwa asilimia kubwa kama utaamua kuisikiliza hii video mpaka mwisho wa hii video, kwa sababu nakwenda kukueleza faida ya hivi vitu kwa kuku, lakini pia nitakueleza namna ambavyo unaweza ukaandaa hivi vitu. Kwanza kabisa tuanze na namna ambavyo utaweza kusevu gharama endapo utatumia hizi tiba. Kumbuka tangawizi, kwa maeneo mengi tangawizi kilo moja nadhani haizidi hata shilingi 4,000. Kitunguu maji maeneo mengi hakizidi 2,000. Kwa hiyo hapo gharama inakuwa shilingi ngapi? Tuseme 4,000 inakuwa 6,000, lakini kitunguu saumu hiki kilo moja ni shilingi 10,000 maeneo mengi. Kwa hiyo ni kama hii ni tiba kama ya 18,000 ambayo na uhakika kabisa ukisema utumie hizi tiba za dukani utatumia gharama hata mara 5 ya hii gharama ambayo ninakuelekeza hapa. Sasa namna bora ya kutumia hii tiba, kwanza kabisa utabrendi, utakuwa na blender, utabrendi hivi vitu na kitunguu saumu. Hiki kitunguu saumu unachokiona hapa, sio lazima ukimenye sana. Ngoja nikuonyeshe. Hiki sio lazima ukimenye sana, lakini unaweza ukaondoa haya maganda yake haya hapa, kisha uka blendi. Na kipimo chake, ukichukua tangawizi hii hapa moja. Sasa kuna aina mbili, unaweza ukatumia kama kinga, lakini pia unaweza ukatumia kama tiba. Nitakwambia magonjwa ambayo inatibu. Ukichukua hii ndio tangawizi moja, alafu hiki hapa ni kitunguu saumu kimoja. Hapa utaweka viwili, yani size kama hii hapa ambayo nimeweka. Utachukua na vitunguu maji viwili. Leo kuna utofauti mdogo wa hii tiba. Wale ambao mpo kwenye kundi nadhani huwa naelekeza ni hii tiba mnaijua vizuri, lakini leo kidogo nimeiongeza kuna kitu kwa sababu nataka nikielezee huko mbele. Kwa hiyo endeleeni kusikiliza hii video. Ukiweka kwenye maji lita 5 hivi vitu unatumia kama tiba, lakini ukiweka kwenye maji lita 10 utatumia kama kinga. Lakini unapotumia kama kinga hauhitaji kutumia gharama nyingi, ndio maana nasema weka tu kwenye maji lita 10. Sasa hivi vitu vina faida gani kwa kuku wako? Kwanza kabisa ni tiba ya mafua, vinatibu mafua vizuri kabisa, ni tiba ya mafua. Hivi hapa endapo utawapa kuku wako ni tiba ya mafua. Kama kuku wako wanaumwa mafua utawatibia, lakini pia unaweza ukawakinga na mafua. Jambo la pili, huu mchanganyo huu hapa, mchanganyo huu ni rahisi sana jamani, huu mchanganyo ni rahisi sana. Huu mchanganyo ni kinga ya Newcastle, kideli, kwa sababu ya hiki kitunguu maji. Kitunguu maji ni kinga ya kideli nzuri sana. Kwa hiyo ukiwa unawapa kuku wako hivi kupata kideli kidogo inakuwa ni nadra. Jambo la tatu, minyoo, inatibu minyoo. Huu mchanganyo endapo utawapa kuku wako utawatibia minyoo vizuri kabisa bila wasiwasi yoyote ile. Kama wanaumwa minyoo watapona hao kuku wako. Jambo jingine ni kwamba ni booster kwa broiler. Broiler hawa kuku wa nyama, ukiwapa huu mchanganyo basi unawafanya broiler wako wakue kwa haraka, wafikie ule uzito mapema sana. Kwa sababu hii inakwenda kurahisisha ufanyaji kazi wa chakula kwenye mwili wa broiler.
Hiyo ni faida nyingine ya hiki huu mchanganyo ambao ninakuelekeza hapa. Faida nyingine ya huu mchanganyo, inazuia magonjwa ambayo yanatokana na bakteria. Magonjwa ambayo yanatokana na bakteria ni kama vile lakini pamoja na haya magonjwa pia inazuia fungus, magonjwa ambayo yanatokana na fungus. Magonjwa ambayo yanatokana na fungus, kwa mfano kuna vidonda vile vya ndui ambavyo tunavijua vya ndui waga vinakaga kwenye ukonga wa kuku au kichwani kwa kuku, lakini kuna vidonda pia waga vinatokea kwenye mdomo wa kuku, unakuta vina utando hivi mweupe, basi hiyo inakuwaga ni fungus. Hii tiba inakwenda kuzuia. Na ninakushauri kitu kimoja, hii tiba itumie walau kwa wiki mara mbili. Yaani huu mchanganyo wako ukiwa na ratiba yako nzuri, tumia walau kwa wiki mara mbili, basi hata kama kuku wako watakuwa katika mazingira magumu, utawafanya waweze kuvumilia yale mazingira ya magonjwa. Pia mwisho kabisa niwakumbushe haya mafunzo haya ambayo mnayaona nawaletea hapa WhatsApp. Mara kwa mara huwa tuna hapa YouTube, mara kwa mara huwa tunaelekeza kwenye WhatsApp group zetu. Kwa hiyo cha kufanya, lipia ada ya shilingi 8,000. Hii ada ya shilingi 8,000 itakusaidia wewe kuweza kupata mafunzo yetu pale WhatsApp. Na kitu kizuri pale WhatsApp ni kwamba kama una shida yoyote, una changamoto yoyote, unaweza ukatupigia simu muda wowote na saa yoyote ile kutuuliza. Mfano labda kuku wangu naona wameanza kusizia, basi tutakwambia changamoto ni ipi. Kuku wangu leo hawajataga vizuri, basi tutakwambia changamoto ni ipi. Yaani chochote kile ambacho utatuambia sisi tutakwambia. Labda ninataka nifuge au nimekuwa nikipata hasara, nifanyeje? Basi sisi tutakupa hiyo changamoto namna ambavyo unaweza kukabiliana nayo kwenye hilo kundi la WhatsApp. Lakini pia tunatoa mafunzo. Unaona hapa shambani, vyote ambavyo vinatokea hapa shambani kwenye kundi letu sisi huwa tunaelekeza namna ya kukabiliana navyo. Umeona? Pia tunavyo vitabu vya ufugaji, vitabu mbalimbali ambavyo tumeelezea vitu vingi sana ambavyo practically tumevifanya hapa shambani kwetu na tukagundua mambo jinsi yalivyo tofauti. Unajua haya mambo yaonage hivi hivi mtandaoni, lakini ukienda kufuga mambo waga yanakuwaga tofauti sana. Unaweza ukaenda kufuga ukaona yale ambayo ulikuwa unaambiwa ni tofauti kabisa. Ndio maana hata sisi huwa tunasisitiza kwamba fuga kuku hata watano hata 10 ndipo uanze kupata madarasa, yani kupitia wale kuku. Changamoto ambazo unaziona pale, basi ukituuliza sisi KingoFarm au ukipata kitabu, ukienda ukiangalia kwenye kitabu, basi itakusaidia. Vitabu vyetu ni soft copy, tunaviuza shilingi 10,000 kitabu kimoja, ila ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Hatuna kitabu cha hard copy. Kwa hiyo unapokuja kama unahitaji hichi kitabu ujue kabisa ni soft copy, tunakutumia PDF kwa njia ya WhatsApp. Ukitaka hard copy labda nenda stationery wakakuprintie. Asanteni na kwaherini.